Hapo zamani za kale kulikuwa na kijiji cha wanyama kilichojaa amani na upendo. Wanyama walifanya kazi pamoja, walishirikiana na waliheshimiana. Katika kijiji hiki waliishi mbwa na paka ambao walikuwa marafiki wa karibu tangu utotoni. Wanyama wote walijua urafiki wa mbwa na paka na walithamini jinsi walivyoweza kufanya kazi pamoja kuleta amani kijijini. Mbwa alikuwa na nguvu na uaminifu na alikuwa anahakikisha kijiji kilikuwa salama kutoka kwa wanyama wa porini. Kila siku alizunguka kijiji akiangalia wanyama wenzake na kuhakikisha hakuna tishio lolote lililokuwa karibu. Paka, kwa upande mwingine, alikuwa mwerevu na mchangamfu. Alikuwa na uwezo wa kutatua matatizo kwa haraka na kwa busara. Wanyama walimpenda paka kwa hekima yake na ushauri aliokuwa akiwapa kila walipohitaji msaada. Siku moja, wanyama walikubaliana kwamba wanahitaji kiongozi rasmi wa kijiji ili kuratibu shughuli zote na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Walihitaji kiongozi ambaye angeweza kuongoza kwa busara na kwa haki. Mbwa na paka ambao walikuwa marafiki wakubwa, wote waliona kuwa wanastahili kuwa viongozi. Hapo ndipo matatizo yalianza. "Tunajua mbwa ana nguvu na anaweza kutulinda," alisema tembo. "Lakini pia tunajua paka ana hekima na anaweza kutatua matatizo kwa haraka. Sisi ni marafiki," mbwa alisema, "lakini nadhani mimi ninafaa zaidi kuwa kiongozi. Mimi ndiye ninayehakikisha usalama wa kijiji kila siku." Paka alitikisa kichwa na kusema, "Hapana, rafiki yangu. Nadhani kiongozi mzuri anahitaji hekima na uwezo wa kutatua matatizo kwa njia ya busara. Hivyo, mimi ninafaa kuwa kiongozi." Mzozo huo ulisababisha mgawanyiko kati ya wanyama. Baadhi ya wanyama walimuunga mkono mbwa, wakisema kwamba ujasiri wake na nguvu zake zilikuwa muhimu kwa usalama wa kijiji. Wengine walimuunga mkono paka, wakisema kuwa hekima na ufahamu wake vilikuwa muhimu zaidi kwa uongozi. Hali hii ilisababisha kijiji cha wanyama kugawanyika. Siku ziliendelea na marafiki wawili walizidi kuwa mbali zaidi. Hawakuwa tena wakizungumza kama zamani na kijiji kilianza kuona athari za mgawanyiko huo. Wanyama walikuwa na huzuni kuona jinsi urafiki wa mbwa na paka ulivyoharibika kutokana na tamaa ya uongozi. Hawakujua ni nani angetatua tatizo hili. Siku moja, wakati wa jua linazama, kijiji kilipata tishio kubwa. Simba mwitu aliyekuwa akiishi msituni, ambaye alijua kuhusu mgawanyiko wa kijiji, aliamua kuvamia kijiji ili kuchukua chakula na kuwashambulia wanyama wasio na umoja. Simba huyo alitambua kuwa kijiji kikiwa kimegawanyika hakitakuwa na nguvu ya kupambana naye. Simba mwitu alishuka kutoka kwenye mlima na kuanza kuvamia kijiji, akiweka wanyama wote kwenye hatari kubwa. Mbwa alikuwa tayari kwa mapambano, lakini alijua kwamba peke yake hawezi kumshinda simba. Wakati huo huo, paka alikimbia hadi kwenye mti mrefu ambapo aliona jinsi simba alivyokuwa akiharibu kila kitu. Mbwa alipiga mayowe kwa wanyama, "Lazima tushirikiane. Simba ni hatari kubwa, hatuwezi kumshinda tukiwa tumejigawa." Lakini wanyama walikuwa bado wamegawanyika kutokana na mzozo wa uongozi kati ya mbwa na paka. Hakuna aliyejua nini cha kufanya. Katika wakati huo wa giza, paka alitambua kitu muhimu. Alijua kuwa hekima sio tu kuhusu kutatua matatizo, bali pia ni kuhusu kujua ni wakati gani wa kushirikiana na wengine kwa ajili ya wema wa wote. Paka aliruka chini kutoka kwenye mti wake na kumkimbilia mbwa. Mbwa alisema kwa sauti ya upole, "Tunasahau jambo moja muhimu. Umoja ni nguvu. Tukishirikiana, tunaweza kumshinda simba huyu mwitu. Huu sio wakati wa kugombana kuhusu uongozi, huu ni wakati wa kushirikiana." Mbwa alimwangalia paka, macho yake yakionyesha shukrani. "Unasema kweli, paka. Tumekuwa tukipigania kitu ambacho hakina maana. Tukiungana, tunaweza kulinda kijiji chetu." Mbwa na paka walijiunga mikono na kuwaita wanyama wote. Wote waliweka tofauti zao pembeni na wakaungana kama kijiji kimoja. Kwa kushirikiana, walipanga mpango wa kumshinda simba mwitu. Mbwa akiwa na nguvu zake aliongoza mapambano ya moja kwa moja, wakati paka akiwa na busara zake alipanga mikakati ya kumzunguka simba na kuhakikisha usalama wa wanyama wote.
Kwa pamoja, waliweza kumshinda simba mwitu na kumfukuza kutoka kijijini. Wanyama wote walishangilia, wakifurahia ushindi wao wa pamoja. Hapo ndipo mbwa na paka walitambua kuwa urafiki wao ulikuwa na thamani kubwa kuliko ugomvi wao wa muda mfupi. "Samahani kwa jinsi nilivyokuwa nikipigania uongozi," mbwa alisema. "Nilijisahau kuwa kiongozi mzuri si lazima awe na nguvu pekee, bali pia awe na uwezo wa kushirikiana na wengine." Paka alitabasamu na kumjibu, "Na mimi pia samahani. Hekima sio kila kitu, wakati mwingine tunahitaji ujasiri na nguvu kama zako ili kuleta amani. Umoja wetu ndio nguvu yetu." Kuanzia siku hiyo, mbwa na paka walirudi kuwa marafiki wa karibu. Wanyama wote walijifunza kuwa umoja na ushirikiano ni muhimu zaidi kuliko kugombana. Mbwa na paka waliamua kuongoza kijiji pamoja, wakichanganya nguvu na hekima zao ili kuhakikisha kijiji kinabaki salama na cha amani. Na kijiji cha wanyama kilirudi kwenye hali yake ya amani, kwa sababu mbwa na paka walijifunza kuwa kiongozi bora ni yule anayejua kushirikiana na wengine kwa ajili ya wema wa wote.